Ishara ya kwanza, rafiki kuwa adui. Ukiona rafiki yako yoyote kageuka kuwa adui yako, jua kabisa alikuwa adui yako toka mwanzo. Sio kwamba umemkosea ilo kosa moja ndo kageuka akawa adui yako. Hapana, huyo alikuwa akikuchukia na alikuwa na wivu na wewe. Sasa mshukuru Mungu amekuonyesha njia mapema kwamba huyu mtu hampaswi kufuatana njia moja. Wewe unatakiwa upite njia hii na yeye apite njia hii. Mshukuru Mungu sana kama jambo hili limekutokea, kwa sababu amekuonyesha adui yako mapema kabla hajaanza kukufanyia ubaya. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba umemkosea, lakini baada ya kumkosea kilichotokea ni kwamba ameanza kujidhihirisha dhahiri kwamba yeye ni nani. Kwa hiyo mshukuru sana, mshukuru sana kama jambo hili limekutokea. Ishara ya pili ikikutokea, ujue kuwa Mungu anakuonyesha njia na unapaswa kumshukuru. Basi watu muhimu kuondoka kwenye maisha yako. Wakati mwingine Mungu huondoa watu tuliowategemea sana ili tujifunze kusimama imara na kuegemea nguvu zetu za ndani. Inaweza kuumiza, lakini mara nyingi Mungu anakuonyesha njia kuwa unaweza kupambana peke yako bila ya kuwategemea wao na ukafanikiwa, na yeye ndiyo wa kutegemewa na sio hao binadamu wenzako. Na mara nyingi watu hawa wakiondoka, mara nyingi sana ndo unakuta mtu anakuwa anafanikiwa zaidi. Unaweza kuwa mtu yuko kazini na inawezekana mtu anasema kwamba bila kazi hii mimi maisha yangu hayaendi, lakini ghafla tu anafukuzwa kazi. Unashangaa baada ya yule mtu kufukuzwa kazi, ndo akili yake sasa inamkaa sawa, anaanza kupanga mipango ambayo mwisho wa siku inamwezesha yeye kufanikiwa zaidi kuliko hata yule bosi wa pale. Kwa hiyo ukiona watu muhimu wanaondoka maishani mwako au vitu muhimu vinaondoka maishani mwako, jua kwamba Mungu anakuonyesha njia kwamba wewe peke yako unaweza kupambana na wewe unaweza ukafika mbali. Kwa hiyo umshukuru sana Mungu kama vitu hivi vitakuwa vinakutokea. Ningependa kujua kwamba vitu hivi tayari wewe vishakutokea, niambie hapo chini kwenye comment. Na kama havijakutokea, basi vikikutokea ujue kwamba wewe Mungu anakuonyesha njia na sio kwamba ni mikosi au ni kitu gani. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe kwenye channel hii and bye bye.